Tume ya uchaguzi nchini IEBC imemteua Juliana Cherera kuwa naibu mwenyekiti wa tume hiyo majuma machache baada ya kujiunga na tume hiyo. Uteuzi wa Cherera kwenye ilani ya mwenyekiti Wafula Chebukati ikijiri huku sasa maaskofu wa kanisa Katoliki wakionya dhidi ya kuahirishwa kwa uchaguzi mkuu. Maaskofu hao badala yake wakiitaka IEBC kujibidiisha kuziba mianya ya uchaguzi, kama Chemutai Goin anavyotuarifu.
Ni takriban miezi 11 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, na tayari kuna fununu kuwa kuna baadhi ya viongozi wanaopanga njama ya kutaka uchaguzi huo uahirishwe. Hata hivyo, kanisa Katoliki linaonya kuwa hili huenda likasababisha machafuko nchini.
The August 2022 general elections must proceed as scheduled. Postponing the elections will only heighten political tension, anxiety and unrest.
Na huku wakitaka tume ya uchaguzi kuweka kila juhudi za kuhakikisha uchaguzi wa huru na haki, waliwaonya wale wanaotaka mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna wawili Boya Molu na Abdi Guliye kuondoka, wakisema hatua hiyo itasambaratisha maandalizi ya uchaguzi.
As it stands, the IEBC still does not have a substantive chief executive officer less than a year to the next general elections. The process of hiring a new CEO must also kick off to ensure no room is left for doubting the competency and integrity of IEBC.
Kati ya mapendekezo yao ya kuhakikisha uchaguzi ujao hauna bugdha ni tume ya IEBC na bunge kuharakisha kupitisha sheria zinazohusu uchaguzi ili mipangilio ya uchaguzi huo ianze mapema.
That Parliament and IEBC should act quickly to ensure that all necessary electoral reforms are carried out by December 2021.
Agizo kwa makasisi kutowaruhusu wanasiasa kuendesha siasa katika maeneo ya kuabudu pia lilisisitizwa.
Yes, kuna wale wanataka watu waje makanisa yao kwa sababu zao, lakini tunasipendekeza walao, sisi tumesema sore, kanisa Katoliki tumesema hilo. Juzi nimeona Anglikani wamesema hayo, na wengine ambao wanaona kwanza inagawanya Mkenya. Anaenda msikitini au kanisani au sehemu ya kuabudu, haji kusikiza upande huu na upande huu wa siasa, yeye anakuja kusikiza upande huu wa Mungu.
Wanasiasa wanaoendesha siasa za chuki walionywa, huku tume ya uwiano ikitakiwa kuwachukulia hatua wote wanaotoa matamshi ya chuki. Aidha, wizara ya usalama wa ndani inapasa kutambua maeneo ambayo huenda yakavurugika kisiasa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.